Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kupewa nafasi hii naomba nieleze kwa ufupi sana juu ya jambo la uendelezaji wa bandari yetu na ule upotoshwaji unaosemwa na baadhi ya watu ya kwamba baada ya kuingia mkataba huu hatutaruhusiwa tena kufanya jambo jingine lolote linalohusu bandari katika taifa letu. Ibara ya 43 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza serikali kujenga bandari ya uvuvi. Bandari ya uvuvi itajengwa katika ukanda wa pwani sawa na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeianza kazi hiyo kwa kujenga bandari ya uvuvi pale Kilwa, na tayari shilingi bilioni 40 zilishawekwa na kazi inaendelea. Lakini kama haitoshi, serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayo mpango wa kuona pia uwezekano kwa maslahi mapana ya taifa letu na kuongeza wigo, kwa kuwa tuna ukanda mrefu sana wa bahari takriban kilomita 1424. Tunao mpango wa kuongeza na kujenga bandari nyingine pale Bagamoyo. Hatua za kiserikali zinaendelea za kuhakikisha kwamba jambo hili la ujenzi wa bandari nyingine tena ya uvuvi tunaendelea nalo. Na ndio maana ni ajabu kubwa sana kuwasikia watu wanapotosha wakisema kwamba mara baada ya kuingiwa kwa mkataba huu hatutakuwa na ruhusa ya kufanya maendelezo ya aina yoyote ya bandari katika taifa letu. Na ibara ya 4, ibara ndogo ya pili ya jambo hili ya mkataba huu inaeleza wazi ya kwamba kazi yetu sisi itakuwa ni mawasiliano tu baina ya nchi yetu na wawekezaji, ili kusudi tuweze kuangalia uwezekano kama mwekezaji atakuwa yuko tayari kutaka kushirikiana nasi kwenye kufanya maendelezo hayo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba milango itakuwa iko wazi kumpa nafasi kuendelea kufanya naye uwekezaji ule. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa hii na kuweza kutoa ufafanuzi kwenye kipengele hiki, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya watu wakifanya upotoshaji wa makusudi kabisa wa kusema kwamba baada tu ya kuingia mkataba huu hatutakuwa na ruhusa tena ya kufanya uendelezaji wa eneo letu lingine lolote. Jambo hili sio kweli kabisa.